Nimewasili katika viwanja hivi, nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda na maonyesho na kujionea maandalizi makubwa, lakini nimepita nje mabanda ya maonyesho, nimeona maandalizi mazuri yaliyopo, na maandalizi haya yamefanywa katika kipindi kifupi sana. Napenda niseme kuwa nimevutiwa na yale mashaka ya mwenyekiti kwamba nikipita huko nikiona mambo mabaya nipate kusema. Nataka niseme maandalizi haya ya kipindi kifupi, tena katika kipindi hiki na haya yote niliyoyaona huku, naweza kusema tumefanikiwa. Hongereni sana. Lakini vile vile nimefahamishwa kuwa ufanisi wa maonyesho haya umechangiwa sana pia na wadhamini mbalimbali ambao wamejitokeza kudhamini shughuli hizi na wataendelea kushiriki na wao wenyewe kwenye shughuli hizi, na mafanikio haya yametokana na mchango wao. Lakini wadhamini wengine ni TANESCO, nao pia wameshiriki, TSN, TBL, Coca-Cola Kwanza, Uhuru Media Group na Fragrant World Company Limited, na mmeshiriki vizuri sana, tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Nitumie tena nafasi hii kuwashukuru sana sana kwa kushiriki katika kutoa fedha na mali na vifaa mbalimbali kwa lengo la kushiriki katika mchakato huu ulioandaliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba biashara hapa nchini inakuwa na kupata masoko ya uhakika ya na nje ya nchi ambayo yatapatikana pia hapa. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, maonesho haya 44 ya biashara kimataifa yaliyoko hapa kwenye jiji la Dar es Salaam yameanza tarehe 1 mwezi huu wa Julai na yatatarajiwa kumalizika siku ya tarehe 13 mwezi huu wa Julai. Imefahamishwa kuwa jumla ya washiriki 2880 wamefanikiwa pia kushiriki katika maonyesho haya. Kati ya hao washiriki 2837 ni kampuni za ndani hapa hapa kwetu na nchi, na kampuni 43 ni kutoka nchi za nje ikiwemo na nchi za Syria, India, Uturuki, China, Falme za Umoja wa Kiarabu UAE, lakini pia na nchi ya Ghana. Lakini kama kuna nchi nyingine basi tunatambua pia kwa ushiriki wao. Tunawashukuru kwa kujitokeza na tunaamini tutakuwa wote mpaka tarehe 13. Karibuni sana. Kwangu mimi ushiriki huu nauona ni mkubwa katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya corona, lakini maonyesho haya 44 pamoja na masuala mengine yameandaliwa mahususi ili kuhakikisha kwamba mazao, biashara, huduma ikiwemo teknolojia, ubunifu, sanaa na utamaduni viweze kupata masoko ya uhakika ya ndani na ya kimataifa. Ndugu washiriki, nyote mtakubaliana nami kuwa janga hili la ugonjwa wa corona linaloendelea kuikumba dunia limetupa funzo kubwa la kuimarisha sekta zetu ikiwemo na sekta ya kilimo, biashara na viwanda ili kuweza kujitosheleza kwa mahitaji yetu muhimu, hususani bidhaa za chakula na za ziada ambazo pia tunaweza kuziuza nje ya nchi. Kwa kuzingatia hilo, maonyesho haya ya mwaka huu tumehakikisha yanatoa fursa kwa wazalishaji na wadau mbalimbali wa biashara kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, na hasa katika kutangaza na kutanua wigo wa masoko ya bidhaa na huduma zake. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza washiriki wote kwa uthubutu wenu wa kukubali na kuja kushiriki kikamilifu kuja kuonyesha bidhaa mlizonazo